Na mtazamaji bwana, huyu hapa ni shabiki kindakindaki wa Harmonize, lakini pia vile vile hivi karibuni tumemwona akiwa akimsapoti kwa hali ya juu, akiwa amekuwa akimsapoti pia Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana tunamzungumzia ABIKUBANGA. Bwana ABIKUBANGA bwana, this time around amekuja tena akiwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni, na kama unavyoelewa kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina make headline kwa sasa ni sakata zima la Mbosso na Mkubwa Fella. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba sakata la Mkubwa Fella limekuwa likimake headline kupitiliza kwa sasa hivi huko mitandaoni. Sasa moja kwa moja bwana, akiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, ABIKUBANGA bwana amekuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho yeye amekinote. Bwana ameobserve kwa karibu na amenoti kwamba kuna jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawalijui. Kwa hiyo amekuja kuwasanua wabongo kwa namna moja au nyingine wapate kufahamu nini ambacho kimetokea.
Long road we
Bwana hapa ABIKUBANGA bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na issue ya kwamba kuna nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mbosso alikuwa ni msanii wa WCB, lakini kabla ya kuwa msanii wa WCB, Mbosso alikuwa akifanya kazi na Mkubwa Fella kama msanii wa Mkubwa Fella wa Mkubwa na Wanawe kupitia record label yake, lakini pia vile vile kupitia bendi ambayo Mkubwa Fella alikuwa ameianzisha inayokwenda kwa jina la Yamoto Band.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do.
Sasa baada ya Yamoto Band kuvunjika, moja kwa moja bwana tukaja tukashuhudia kuona kwamba Mbosso akaamua kujiunga WCB, lakini baadaye hapa hivi karibuni tumeona mwaka uliopita hapo Mbosso akaamua kujitoa katika record label hiyo. Sasa kitu ambacho kiliwaacha watu wengi sana mdomo wazi ni kwamba Mbosso alitoka bure, tofauti kabisa na wasanii wengine, kwa sababu tunafahamu kwamba Rich Mavoko pale alinyang'anywa kila kitu akatoka mweupe kama alivyo, yani alitoka mkavu, lakini pia vile vile msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize tunafahamu kwamba alilipa takriban milioni 600 ambazo zinamuuma mpaka leo.
Pain when I'm with you. That's how I do.
Lakini Mbosso Khan, ukiachana na Harmonize pia vile vile Rayvanny of course anasema mwenyewe kwamba amelipa takriban zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kwa ajili tu ya kuterminate contract ambayo alikuwa nayo na record label hiyo ya WCB.
Pick it up. I wanna feel the love.
Lakini ukiachana na hao wote tumekuja kushuhudia bwana huku mwishoni kabisa bwana Mbosso yeye bwana ameondoka free of charge, hajadaiwa hata shilingi. Sasa ABIKUBANGA bwana ndo amekuja kuzungumzia hiyo topic, yani hiyo mada ndicho kitu ambacho ABIKUBANGA hapa amekuja kukifafanua kiundani zaidi. Amekuja kueleza bwana kuhusiana na sababu ambayo imepelekea Mbosso kutoka WCB bila kulipishwa hata shilingi. Umeona bwana, yani imekuwaje kuwaje mpaka Mbosso akatoka WCB bure.
This is the moment I've been.
Kwa mujibu wa ABIKUBANGA bwana ameweka wazi kwamba bwana Mbosso hakuwa msanii wa Diamond. Mbosso hakuwa msanii wa WCB, bali Mbosso alikuwa ni msanii wa Mkubwa Fella. Kwa sababu Mkubwa Fella ana, tuseme kama vile ni meneja wa Diamond, ni meneja wa WCB, hivyo basi ilikuwa rahisi Mbosso naye pia kufanya kazi chini ya record label hiyo ya WCB, lakini hakukuwa na mkataba rasmi kati ya WCB na Mbosso Khan. Na ndio maana hata baada ya kutoka Mbosso amekuwa akishikamana sana na Mkubwa Fella. Hata katika hiki kipindi ambacho Mkubwa Fella anaumwa, ni kwamba Mbosso amekuwa yuko bega kwa bega na familia ya Mkubwa Fella kwa ajili ya kutoa support. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mujibu wa ABIKUBANGA amedai kwamba Mbosso na Mkubwa Fella ni mtu na msanii wake, na sio kusema kwamba eti labda Mbosso na WCB alikuwa amesainiwa. No, haiko hivyo kwa mujibu wa ABIKUBANGA. So nataka hapa umsikilize ABIKUBANGA mwenyewe akielezea hilo jambo kiundani zaidi.
Oya wanangu, kuna kitu leo nimekigundua bana. Nimegundua kwa nini mzee wa Viola alipotoka kwenye ile lebo hajachajiwa pesa. Na nimegundua kwa nini yeye yuko mstari wa mbele kwenye kumtibia Mkubwa. Kilichokuwepo inaonekana yule mzee wa Viola Alivyokuwa pale kwenye ile lebo hakuwa msanii wa ile lebo, na ndio maana hata alivyotoka hajachajiwa. Yule alikuwa msanii wa Mkubwa. Mkubwa ndo alimtoa kule ya moto akampeleka kwenye ile lebo. Umeshanielewa bana? Ndio maana alivyotoka hajachajiwa, na inaonekana pale kuna sakata zito ambalo litakuja kufumuka muda si mrefu, na ndio maana inaonekana hata Dai kwenye kumsaidia Mkubwa hajamsaidia kwenye asilimia zote, kwa sababu inaonekana kwamba wewe si umemchukua msanii wako. Huenda nachokihisi mimi, huenda Mkubwa ndo alimconvince mzee wa Viola atoke pale. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba wewe ushamchukua msanii wako mzee wa Viola, na sisi kama kusaidia tushakusaidia, tushakupeleka India, kuna kitu gani kingine tena kinatakiwa? Umeshanielewa? Na ndio maana mzee wa Viola unaona yuko deep kwenye hili swala, kwa sababu yule yeye ndiyo meneja wake. Ile lebo inaonekana alikaa tu pale kutumia kivuli, na ndio maana kuna kipindi alikuwa anataka kumsaini Queen. Kama mnakumbuka, mzee wa Viola alikuwa anataka kumsaini Queen. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kipindi yuko pale, inaonyesha kabisa kwamba mzee wa Viola hakuwa kwenye ile lebo, alikuwa anatumia tu jina la ile lebo, lakini yeye brand yake inaonekana ilikuwa inasimamiwa na Mkubwa. Umeshanielewa? Ile lebo ilikuwa inamiliki wasanii wengi kama Big, yani Konde alikuwa inaonekana kabisa kwamba Konde ni msanii wa bosi mwenyewe wa Dai, lakini Chui inaonekana alikuwa na mtu wake. Umeshanielewa? Mzee wa Viola na mtu wake. Umeshanielewa? Mzee wa Love Bite pia alikuwa nasikia ni msanii wa mama. Mama mwenyewe ndo alikuwa anamiliki mzee wa Love Bite. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo wale wasanii walikuwepo pale, sio kwamba wale wote walikuwa wasanii wa ile lebo. Walikuwa wanatumia brand ya ile lebo. Wasanii wa ile lebo ni wachache sana. Nafikiri alikuwa ni
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so hayo ndiyo maneno ya ABIKUBANGA kuhusiana na sakata zima la pale WCB. Umeona bwana eh? Ehe, sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amecomment
Running forever.
ameandika kwamba bwana, mbona hilo lilikuwa linajulikana tu kwamba kila mtu pale alikuwa anamiliki msanii wake. Nilichokuwa najua mimi ni kwamba Harmonize alikuwa chini ya Diamond.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Lakini pia hapa kuna mdau mwingine amesema kwamba bwana, alafu pia vile vile unakuta kuna watu Aha, kuna comment kidogo hapa bwana, watu wamedondosha comment nzito kweli kweli, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo ambavyo ABIKUBANGA amekuja kulizungumzia hilo swala. Sasa ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.